Toka tulipoenda kwa Mheshimiwa Jafo, Azam wameniunga mkono, najiona mimi ni sehemu ya watu ambao wanakubalika kwenye jamii. Kwa hiyo tutaendelea na sitarudi nyuma, nitaendelea kufanya vile. Na unaona nimeanza kuajiri vijana wadogo wadogo kushika nafasi za managers. Baadaye tutatengeneza, watakuja kuwa wenye viti, makatibu, wanakuwa na experience. Kwa hiyo ni jambo jema na ni wito wangu kwa wacheza mpira wote na viongozi wote, tusiwe na choyo, tuwasaidie hao vijana, tuwafundishe, tuwaite. Vijana wanaogopa kuja, wanaona kama mpira huyu mzee ataniroga, sijui atafanya nini, kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo njooni tuwafundishe, baadaye tuwakabidhi mpira wenu. Mpira umehamia kwenye digital. Mpira umehamia kwenye digital. Na digital ni mali ya vijana. Nilikuwa nasema hapa na nikasema sio kama Rais Karia kanisema ama tafiti, ila sisi katika kuangalia watu wanaongoza DRFA watu 32 plus walikuwa wanapata Arusha. Sasa wanaopata ni Pwani watu 6,700 na hatuna kamera nzuri kama za Clouds wala za Azam, ni simu, lakini wale watoto wanaonesha uwezo wao. Kwa hiyo mimi nafurahi na nataka waje wafanye zaidi ili tuende mbali zaidi. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa sababu ni moja ya mambo nilikuwa nataka yanaenda. Sasa mnasema Kiswahili cha mjini imeenda hiyo. Kwa hiyo
Rashid Kasim Chata, katibu tawala mkoa wa Pwani. Vile vile kwa kazi yangu ni mwenyekiti wa kamati ya michezo mkoa wa Pwani. Kwa hiyo napenda kuipongeza COREFA kwa kutoa tuzo hizi ambazo zinatoa chachu na kutoa moyo kwa vijana kuweka bidii katika michezo. Mkoa wa Pwani ni mkoa ambao kijiografia uko karibu sana na mkoa wa Dar es Salaam na karibu na mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo una kila fursa ya kukua kimichezo. Kwa hiyo mwanzo wa hizi tuzo ni mwanzo mzuri na tunashukuru tuna wazee wetu maarufu wanakuja kutupatia hamasa na kutoa pongezi sana kwa uongozi wa COREFA. Ni ujumbe wa COREFA kwamba Pwani mpira lazima uchezwe, na mzee wetu hapa King Kibadeni Mputa yupo hapa anakuja kupandia mbegu njema kwa ustawi wa mpira wa Pwani. Asante sana. Maendeleo ya mpira wa mchezo wa miguu na kwa upande wa wanawake nao ni mazuri, na hata kwenye tuzo nimeona kuna wadada wawili wamepata tuzo. Kwa hiyo ni dalili kwamba kuna vipaji tosha katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo juhudi zinazofanya sasa hivi za COREFA za kujenga senta mbalimbali katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Pwani ni sehemu ambayo inaweza kaibua vijana wazuri wa kike na wa kiume katika mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine vile vile.
Nashukuru sana. Sasa jambo kubwa la kwanza lazima tubadilike. Mimi nafikiri tunapotea, hasa ukifuata wenzetu wanaoongoza kwenye hizo timu kubwa kubwa. Kikubwa wanatizama sana nje, wanahitaji sana watu kutoka nje ndio kuwaleta kuja kufanya kazi ya mchezo wa mpira. Sasa hii si sahihi. Nasema mpira si mchezo, mpira ni ajira. Sasa ni vyema kabisa tukawatengeneza vijana wetu wenyewe kama tulivyokuzwa sisi. Sisi tulianzia hivyo hivyo. Tena wakati huo zamani ilikuwa mnacheza mpira labda kama wageni anakuja mmoja wa pili. Lakini sasa hivi nasikitisha, timu zetu hizi ukitizama utakuta wachezaji 9, 10 wote wageni kutoka nje. Sasa watu wetu tutawapeleka wapi? Alafu lingine utaliona kwamba elimu ya vijana wetu sasa hivi si kubwa sana, ambao mchezaji anashinda hata mwenyewe kufikiria, kujijua yuko wapi. Maana mimi nafanya nao kazi sana kila siku, ndio kazi ninazofanya. Yaani unamfundisha mchezaji hata jinsi ya kupumzika, akalale, asilewe, asifanye nini. Hasa ninachokiomba kwamba hapa nani wenzetu COREFA wameanza vizuri sana. Sasa wasije wakabadilika wakaungana na wale kutizama watu wengine wa nje au kutizama watu wakubwa. Twende na ages kama zinavyotakiwa, under 15, under 12. Baada ya muda mwaka mmoja miwili mitatu tunaweza tukapata vijana wazuri sana.
Mimi naitwa Subira Hamisi Mgalu, ni mbunge wa viti maalum wa mkoa huu wa Pwani, lakini mjumbe wa baraza la wadhamini wa COREFA, nikiwa mwanamke pekee. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba leo kwa mara ya kwanza ya COREFA imefanya usiku wao, usiku wa COREFA, na tumeona tuzo mbalimbali zimetolewa na huu ni mwanzo. Sasa kama ni mzazi, na tumeona pia katika moja ya vipaumbele vya COREFA ni kuweza kuinua kiwango cha mpira katika mkoa wetu wa Pwani, hususan kwa vijana. Kwa hiyo nachotaka kusema kama mzazi, ninaamini kwa kuwa pia michezo ni sehemu ya burudani, ni sehemu pia kujenga mwili kiafya, lakini kwa sasa pia ni sehemu ya ajira. Tunaona wachezaji mbalimbali duniani wale maarufu Wanakuwa maarufu kina Mbappe kwa kipindi, yani kwenye ujana wao. Kama mnavyofahamu, pana umri mahususi ambao unakuwa wa mchezaji anafiti, lakini inafika muda anastaafu, na sio umri mkubwa. Kwa hiyo maana yake, kwa kuwa tunaona mafanikio ya vijana wengi duniani, Afrika, lakini hapa nchini kwetu tuna wachezaji tu wazuri mahiri, kina Feitoto ni wa umri wa vijana. Kwa hiyo mimi kama mzazi nahimiza tu wazazi wenzangu, pamoja na kwamba tunahimiza watoto wasome, vijana wetu, lakini pia tuwahimize kupenda michezo. Na pale unapoona kuna kipawa ndani ya nyumba yako, kijana wako, binti yako, mabinti wanacheza mpira mzuri tu. Tumeona timu yetu imeshinda ya upande wa wanawake. Hivi karibuni ilipewa tuzo mwaka jana na Mheshimiwa Rais, alikaa nao, alikula nao chakula. Kwa hiyo maana yake hata watoto wa kike wanaweza. Kwa hiyo ninahimiza tusimamie vipaji vya watoto wetu, tuwahimize kupenda michezo, lakini tusapoti wale wazazi ambao tuna uwezo kidogo, tusapoti katika mikoa yetu, hasa Pwani hapa katika wilaya zetu kuna chama cha mpira wa miguu katika kila wilaya, lakini kwenye COREFA hapa mwisho wa siku tutawaona vijana watafika mbali tu, na naamini pia wanavyocheza pia kiwango cha taaluma kinaongezeka. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa wanawake, mimi ambao nawakilisha bungeni, tusione michezo ni uhuni, hasa mabinti. Leo nimefurahi mabinti wawili wamepewa medali ya kuwa waamuzi wazuri. Kwa hiyo hata katika eneo la waamuzi wanawake pia wanaweza. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimevutiwa, na kwa kuwa ni mjumbe wa baraza la wadhamini, ninaahidi kutumia nafasi hiyo kuhamasisha michezo, kushiriki, kusapoti, na hasa itakapohusisha vijana labda chini ya miaka 20, chini ya miaka 23, tutakuwa pamoja ili tuweze kuibua vipaji kwa mkoa wetu wa Pwani. Asanteni sana.